Huku kumekucha baada ya Zari the Boss Lady kumuonesha King Bae wake ambaye zilikuwa picha tu ambayo kidogo kidogo zinaonekana, mara mkono, mara nini, mara sijui bega, mara mguu. Leo ameona avunje ukimya, haamue kabisa kumuonyesha bae wake full, watu waweze kujionea, maana walikuwa wanajiuliza sana huyo bae yukoje. Lakini baada ya kuonyeshwa kama kawaida katika kipengele cha comment, watu wakaanza, oh, kumbe bae ni handsome hivi, sijui ni Snapchat, sijui ni nini. Maana kwenye akionekana katika picha za kawaida anaonekana ni mbaya, wakati watu walikuwa hawajawahi kumuona ndio wamemuona leo, lakini wameanza kufunguka kuwa leo anaonekana ni handsome, itakuwa sijui ni editing. Kama unavyofahamu maneno ya watu, kila mtu lazima acomment kile anachojisikia, lakini Zari bado hajajibu chochote. Yeye anaonekana yuko na furaha zake pamoja na huyo bae wake ambaye ni mpya. Tusisahau bae huyo dada yetu wa taifa ambaye ni Mange Kimambi alikuwa anamuita Kiwi Bae. Sasa sijui ni mweusi sana ndio maana alikuwa anamuita Kiwi Bae, anafahamu mwenyewe kwa nini alikuwa anamuita hivyo. Baada ya kumsema sema na kumsakama sana, mbona haumuonyeshi huyo mume wako mwenyewe, unaonyesha tu mkono mara hivi mara saa sijui nini, mara mmeshikana mikono lakini sura hazionekani. Sasa Zari akaona isiwe shida isiwe tabu, hacha leo hamposti kabisa, muone ili mnyamaze kimya, muache kulalamika lalamika na kusema kuwa anaogopa kumuonyesha. Zari amemuonyesha huyo bae wake, wakionekana wako na happy, wakifurahia upendo wao na wanaonekana wazi kabisa wako katika mahaba mazito. Sasa wale wa Mbeya naona wamefungwa midomo baada ya Zari kumposti huyo bae wake na kujiachia kabisa, akaonekana hana hata hofu hata kidogo na wala hana wasiwasi na mtu yeyote. Watu wanatazamia kwa upande wa pili labda Diamond naye atamposti mtu nini, lakini Diamond hajamposti yeyote mpaka sasa. Zari tu amemposti mtu wake na Zari hajaongea chochote, maana comment zimekuwa nyingi kwa upande wake. Kila mtu akikomenti kile anachojisikia, wengine tu unamrusha roho Mondi, wengine hivi, mambo mengi mengi mengi. Lakini wengine mwanzoni walisema kuwa Zari hawezi kumposti huyo bae wake kwa sababu anaogopa Diamond atamuona. Yeye alikuwa anafanya vitu kuposti mikono nini, baada ya kumuona Diamond yuko karibu na Zari. Na miongoni mwa waliosema hivyo, dada wa taifa naye Mange alisema hivyo kwamba Zari anaonekana saizi kumposti huyo Kiwibae baada ya kuona Mondi iko karibu na Tanasha. Maana tusisahau kuwa Tanasha alikuja hapa Tanzania kumleta mtoto aje kumuona baba yake, baada ya Zari kuona ukaribu ule wa Tanasha na Diamond wakiwa stejini wanacheza wote nini. Zari alichukizwa na mambo hayo, ndipo akaona bora amposti huyo bae wake. Lakini leo amemposti bae wake na bila kuogopa chochote na kuonyesha kuwa yuko katika mahaba naye mazito bila kuhofia chochote. Sasa hapo mtapata jibu kuwa Zari hana mahusiano yoyote saizi na baba watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Maana watu walikuwa bado hawajapata ufafanuzi vizuri hapo, wakijua maybe Zari bado wanapendana na Diamond nini, mambo kama hayo. Zari yeye alikanusha kuwa hana mahusiano na Diamond, lakini watu walikuwa hawataki kuelewa wala hawataki kuamini katika hilo. Sasa leo alipoposti hiyo picha nadhani wataamini, na wakizidi kumkera zaidi nadhani ataingia mwenyewe Insta live ili awape makavu live. Maana tunamwaminia huyu ni mama wa makavu live, hapendi kupindisha pindisha mambo wala kunyamaza. Yeye unapomsema anakuja hapo hapo kutoa lake lililokuwa moyoni na anamaliza kwa staili kama hiyo. Hawezi kuvungia vungia wala kukaa na vitu moyoni. Huyu ndo Zari mami, the boss lady. Huwa hataki mchezo mchezo katika mahusiano yake. Wewe unaonaje? Nitumie comment yako katika Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Je, Zari na huyo bai wake mpya wameendana au unaona tu ni upepo tu? Zari ameamua kumposti huyo mtu mara moja hivyo alafu atampotezea, au ni ndio King Bae wake kweli kama wanavyoonekana na kwa mujibu wa maelezo ya mwenyewe Zari? Hii ni Rau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nikutakie tu siku njema.